Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia aina ya shairi au unaweza kusema tutaangalia bahari ya shairi. Kwa hivyo ni jambo moja, ukiulizwa aina au bahari, unaulizwa kitu kimoja. Kwa hivyo bahari na mikondo ya mashairi ya arudhi kutokana na ruwaza hizi, yaani aina ya shairi inaweza kuangaliwa kwa kuzingatia idadi ya mishororo, mpangilio wa vina, idadi ya mizani, idadi ya vipande, mpangilio wa maneno na mawazo yaliyomo kwenye ushairi. Kwa hivyo tuangalie aina ya shairi au bahari kwa kuzingatia kile kigezo cha idadi ya mishororo katika kila ubeti, au unaweza kusema kwa kuangalia ruwaza ya mistari. Kwa hivyo kuna tathmina au ukipenda uite umoja, unaweza kuandika yote katika mtihani, na huu ni ushairi wenye mstari mmoja katika kila ubeti. Pili, kuna tathnia. Tathnia ni shairi lenye mistari miwili katika kila ubeti. Unaweza kuandika tathnia kwenye mtihani au ukaandika uwili. Kwa hivyo shairi hili lina mishororo miwili katika kila ubeti. Tatu, kuna tathlitha au utatu. Hili ni shairi lenye mistari mitatu katika kila ubeti. Kwa hivyo ina maana kuwa huwa na mwanzo ambao ni mstari wa kwanza, mloto ambao ni mstari wa pili na mleo ambao ni mstari wa tatu. Kwa mfano tuangalie mfano wa shairi hili la ukata. Shairi hili la ukata, ukiulizwa aina ya shairi au bahari ya shairi, unaweza kusema ni utatu au ukipenda ita tathlitha. Ukiandika yote ile utapewa tu ile alama, kwa sababu shairi lenyewe lina mistari mitatu au mishororo mitatu katika kila ubeti. Nne, kuna tabia au unne. Hili ni shairi lenye mistari minne katika kila ubeti. Kwa hivyo shairi hili lina mstari wa kwanza ambao unaitwa mwanzo, mstari wa pili ambao huitwa mloto, mstari wa tatu ambao huitwa mleo na ina kibwagizo au kishio. Kwa hivyo inaweza kuwa na mstari wa mwisho ambao unarudiwa rudiwa, ambao ni mstari wa mwisho ambao haujarudiwa. Aina hii ya shairi ndio hupatikana sana katika mashairi ya arudhi. Kama ukiangalia mfano wa shairi hili la Giza, shairi hili la Giza lina mishororo minne katika kila ubeti, au unaweza kusema mistari minne katika ubeti, na unaona lina katika ubeti wa kwanza kiherehere ni kingi. Huo mshororo huo wote ndio tunauita mwanzo. Situkani sisimangi, nani asiyeniona? Huo ni mloto. Nilivyochimba msingi, giza upenyo hapana, ndio mleo, ndio mstari wa tatu. Na giza kwa leo hapana, ila ni hayo mafaji. Huo mstari huo tunauita kibwagizo. Unaona ndio umerudiwa rudiwa kila ubeti. Kwa hivyo aina hii ya ushairi kwa kigezo cha idadi ya mishororo au kwa ruwaza ya mishororo unasema ni tabia au unaweza kuita nne. Shairi lenye mistari mitano katika kila ubeti huitwa takhmisa au utano. Shairi lenye mishororo sita katika kila ubeti huitwa tasdisa, usita au sudusia. Kwa hivyo unaweza kuita kati ya majina haya matatu utapewa kwenye mtihani. Tuangalie aina ya shairi kwa ruwaza ya vina au kwa kuzingatia mpangilio wa vina. Kwanza kuna mtiririko. Mtiririko ni shairi ambalo vina vyake vinatiririka katika shairi nzima. Yaani ni shairi ambalo vina vyote vya ndani vinafanana na vile vya nje pia vinafanana katika shairi nzima. Kwa hivyo vina ni ile silabi ya mwisho pale katika kina cha kati, kabla ya ile, nikikuelezea kwa lugha rahisi, mahali Koma ya kwanza imewekwa, ile silabi ya mwisho kabla ya koma ndio kina cha kati kinapatikana kama shairi lina vipande viwili. Na vile vile kabla ya koma ya mwishoni pale kipande cha pili pale ndio unapata kina cha mwisho. Kwa hivyo kwa mfano shairi hili letu, kina cha kati ni ni na kina cha mwisho ni ndo. Huu ni mfano mzuri wa aina la shairi la mtiririko, kwa sababu angalia ni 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 katika ubeti wa kwanza ni, ubeti wa pili ni, ubeti wa tatu vivyo hivyo, na mwisho ni ndo ndo ndo, vinatiririka kutoka mwanzo hadi mwisho. Kumbuka kuwa wakati tunaangalia vina, hatuangalii ule mstari wa mwisho, yani hatuangalii kibwagizo kwa sababu kinaweza kuwa tofauti, tunaangalia mishororo ya kwanza. Pia katika mfano wa shairi hili la pili, Sikutaki, ambayo imeandikwa na Omar Babu, angalia kuna mtiririko, sababu kina cha kati ni ka na kina cha mwisho ni ya. Vilevile katika shairi hili kina cha kati ni da na kile cha mwisho ni ka. Kwa hivyo ni bahari ya mtiririko. Aina ya pili ya shairi kwa ruwaza ya vina au kwa kuzingatia kila kigezo cha mpangilio wa vina ni ukara. Ukara ni shairi ambalo vina vyake vya kati vinatiririka na vile vya nje vikibadilika badilika kutoka ubeti mmoja hadi mwingine. Au pia unaweza kupata vile vya nje vinatiririka, lakini vile vya ndani vinabadilika badilika kutoka ubeti mmoja hadi mwingine. Tuangalie mfano huu wa shairi la Mwili, mwandishi wake ni Timothy Arege. Shairi hili lina vipande vitatu, na ukiangalia kipande cha kwanza, ubeti wa kwanza kina ni ke, kipande cha pili ni ni, na kipande cha tatu ni li. Ubeti wa pili, kina cha kipande cha kwanza ni le, cha pili ni cha, kipande cha mwisho ni li. Ubeti wa tatu, kipande cha kwanza kina ni ka, kipande cha pili ni a na mwisho ni li. Kwa hivyo ukiangalia aina hii ni ukara, kwa sababu vina vya kati vinabadilika badilika katika kila ubeti, ilhali vile vya nje vyote vinafanana, ni li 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 kutoka juu mpaka chini, lakini katikati ni le, ke, le na ka, na kisha kipande cha pili ni ni, cha na a. Kwa hivyo kujua tu hata sasa ingekuwa ni vipande viwili na vina vya kati viwe ni tofauti kutoka ubeti mmoja hadi mwingine, na vile vya nje vinatiririka, bado tungesema ni ukara. Au vile vya kati vingekuwa vinatiririka, yani vinafanana, na vile vya nje vikatofautiana kutoka ubeti mmoja hadi mwingine, bado ushairi huo tutaupa bahari ya ukara. Bahari ya shairi kwa ruwaza ya vina ya pili au kwa kuzingatia kile kigezo cha mpangilio wa vina ni ukaraguni. Tuko cha tatu, ukaraguni ni shairi ambalo vina vya ndani vinabadilika kutoka ubeti mmoja hadi mwingine na vya nje vivyo hivyo. Yaani kila ubeti una vina vya aina yake. Yaani bahari hii hutambulikana kwani kila ubeti huwa na kina tofauti na ubeti mwingine. Na mfano mzuri ni huu wa shairi hili angalia ubeti wa kwanza, kina cha kati ni ni, kina cha mwisho ni ja. Ubeti wa pili, kina cha kati ni mu, kina cha mwisho ni ye. Ubeti wa tatu, kina cha kati ni nya, kina cha mwisho ni a. Ubeti wa nne, kina cha kati ni sha, kina cha mwisho ni ma. Ubeti wa tano, kina cha kati ni li, kina cha mwisho ni na. Na vile vile ubeti unaofuata ni li na mwisho ni le. Kwa hivyo unaona vinatofautiana, vina vinatofautiana kutoka ubeti mmoja hadi mwingine. Kwa hivyo kila ubeti una vina tofauti. Kwa hivyo aina hii inaitwa ukaraguni. Kwa hivyo tuangalie aina ya shairi kwa kuzingatia ruwaza ya mizani, yaani kwa kuzingatia idadi ya mizani katika kila mshororo au kwa kuzingatia idadi ya mizani katika kila kipande. Kwa hivyo aina ya kwanza ni kikai. Kikai ni shairi ambalo Kipande kimoja cha mshororo ni kifupi kuliko kingine au kuliko vingine. Yaani kipande kimoja kina mizani chache kuliko kingine au kuliko vile vingine. Mfano mzuri ni wa shairi hili ambalo tuliangalia awali la Omar Babu, Sikutaki. Ukiangalia aina hii tunasema ni kikai kwa sababu utao una mizani michache kuliko ukwapi. Utao una mizani 8 na ukwapi una 6. Yaani utao ni kile kipande cha kwanza na kipande cha pili kina 6. Pia aina hii ya ushairi ambao ni ushairi wa mwili wa Timothy Arege ni kikai kwa sababu utao una mizani michache kuliko ukwapi na mwandamizi. Utao ni kile kipande cha katikati pale. Kwa hivyo koma ya kwanza mahali inaishia ni kipande cha kwanza, koma ya pili ni kipande cha pili, na mwisho kuna mwisho pale. Kwa hivyo kipande cha kwanza ndio tunaita ukwapi, cha pili utao, cha tatu mwandamizi. Kwa hivyo tunasema kuwa utao una mizani michache kuliko ukwapi na mwandamizi, ndio maana tukasema aina hii ni kikai. Bahari ya pili kwa kuzingatia idadi ya mizani ni msuko. Msuko hili ni shairi ambalo mshororo mmoja una mizani michache kuliko mishororo mingine. Yaani mshororo mmoja huwa mfupi kuliko mishororo mingine. Mshororo huu mfupi unaweza kutokea mwanzoni mwa ubeti, katikati ya beti au mwishoni mwa ubeti. Shairi hili la J. Kiponda, Mwanangu Sikubali, ni msuko. Hii ni kwa sababu kibwagizo kina mizani michache kuliko mistari mingine. Yaani kibwagizo ni mwanangu sikubali. Si unaona? Ni kifupi. Pia Omar Babu Sikutaki ni msuko kwa sababu mshororo wa mwisho una mizani michache kuliko mishororo mingine. Yaani ona tu hata ni neno moja sikutaki. Kwa hivyo ni mizani ngapi? 4 ikilinganishwa na ile mshororo mingine. Tunaangalia aina ya shairi kwa kuzingatia idadi ya migao au ukipenda ite idadi ya vipande. Kwanza kuna ushairi uitao utenzi. Utenzi ni shairi ambalo kila mshororo una kipande kimoja tu, yaani ukwapi pekee. Utenzi husimulia habari nzito kama vile mambo ya kidini, huhadithia maisha ya mtu mashuhuri na pia hutoa mawaidha kwa wasomaji. Pia baadhi ya tenzi huelezea historia ya nchi au visa vikubwa vilivyotokea zamani. Kwa hivyo utenzi ni mfano wa hadithi ndefu ya utendi, yaani hadithi ndefu ya kitendo fulani. Pili, kuna mathnawi. Mathnawi ni shairi ambalo kila mshororo una vipande viwili, yaani ukwapi na utao. Mfano mzuri ni shairi hili la Ukata, lina vipande viwili. Kwa hivyo kipande cha kwanza kinaishia mahali kuna koma. Unaona pale dunia, mamia, idadia. Unaona hiyo koma hapo ndio kipande cha kwanza kinaishia na cha pili pale kwa ga ga ga. Yaani kutoka juu hadi chini. Kwa hivyo kuna ukwapi na utao. Kwa hivyo bahari hii tutasema ni mathnawi. Pia shairi hili lina vipande viwili pia, yaani ukwapi na utao, kwa sababu kuna vipande viwili pia. Shairi hili pia la Omar Babu Sikutaki lina vipande viwili, kwa hivyo ni mathnawi kwa sababu ni vipande viwili katika kila mshororo isipokuwa katika kibwagizo chenye kipande kimoja. Kwa hivyo moja kwa moja tunasema ni mathnawi. Kwa hivyo unaweza kusema pia hivyo. Tatu, kuna ukawafi. Ukawafi ni shairi lenye vipande vitatu katika kila mshororo, yaani kwapi, utao na mwandamizi. Aina hii ya ushairi huhitaji utaalamu mkubwa wa utunzi. Mfano wa kwanza wa ukawafi ni shairi hili la Mwili la Timothy Arege. Lina vipande vitatu. Unaona, kipande cha kwanza, leo ukitaka nifike, wakazi nihusike, napenda nihesabike. Huu ni upande wa kwanza. Upande wa pili ni pale natamani, samahani, makundini. Kipande cha tatu, huo ubeti wa kwanza ni ila waoma mwili, unahiliki mwili, ila huwezi mwili. Unaona ni vipande vitatu katika kila ubeti. Pia shairi ya J. Kiponda, Mwanangu Sikubali, lina vipande vitatu isipokuwa ule mshororo wa mwisho ambao una kipande kimoja. Unaona, kipande cha kwanza tuseme ubeti ule wa pili ni mwanangu, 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 huo hicho ndicho kipande cha kwanza au mgao wa kwanza. Alafu sherati sikuperembe, usiwache wakubebe, mithili yao mapembe, hicho ndicho kipande cha pili. Makubali, wasali, ya fahali ndio kipande cha tatu au mgao wa tatu. Kwa hivyo unaweza kusema pia shairi hili ni ukawafi. Kwa hivyo shairi lenyewe lina vipande vitatu katika kila mstari isipokuwa kishio. Katika kila ubeti chenye kipande kimoja tu. Na mwisho ni tuo. Huu ni shairi lenye vipande vinne katika kila mshororo. Yaani kipande cha kwanza kinaitwa ukwapi, kipande cha pili utao, kipande cha tatu mwandamizi na cha mwisho ukingo. Kwa hivyo tuangalie aina ya shairi kwa ruwaza ya maneno au tuangalie bahari ya shairi kwa kuzingatia kile kigezo cha mpangilio wa maneno. Kwanza kuna kikwamba. Kikwamba ni aina ya shairi ambapo neno moja au kifungu cha maneno hurudiwarudiwa katika mishororo au beti katika shairi. Kwa hivyo urudiaji huu waweza kuwa mwanzoni, katikati au mwishoni mwa mshororo. Pia unaweza kusema kuwa neno moja hutumiwa katika kuanzia kila mshororo au kila mstari na huwa linafuatishwa na mabadiliko ya maneno mbalimbali. Yaani neno moja la kwanza hutumiwa kuanzia kila mshororo, katika kila mshororo, lakini maneno ambayo yanafuata ni tofauti. Tuangalie mfano ufuatao. Kila mshororo umeanza kwa neno sema. Unaona kutoka ubeti wa kwanza hadi ubeti ule wa mwisho, neno lililoanza ni sema. Ndio maana tunasema aina hii ni kikwamba. Pia shairi hili la J. Kiponda, Mwanangu Sikubali, pia ni kikwamba kwa sababu neno mwanangu limetumika mwanzoni mwa kila mshororo. Pili, kuna pindu. Pindu ni aina ya shairi ambalo neno au kifungu cha maneno katika ubeti mmoja hutumiwa katika ubeti unaofuata. Mara nyingi neno au kifungu cha maneno mwishoni wa ubeti unaotangulia ndicho hutumiwa kutanguliza ubeti unaofuata. Hapa tuna maana gani? Neno la mwisho la ukwapi linaweza kuwa kianzio cha utwao unaofuata au utao wa ubeti mmoja huwa ukwapi wa ubeti unaofuata. Wakati mwingine hata neno la mwisho la utao wa mshororo mmoja hufanywa neno la kwanza la ukwapi wa mshororo unaofuata katika ubeti ule ule. Pia aina hii ya shairi huitwa nyoka kwa sababu ya ule kurudia kutoka ukwapi unakuwa utao.
Yaani inakuwa kama nyoka. Na mwisho ni aina ya shairi kwa kuzingatia mawazo au ruwaza ya mawazo. Kwanza kuna manthuma. Manthuma ni shairi ambalo ukwapi hudokeza jambo ambalo hujalizwa na utao. Yaani wazo hutolewa katika ukwapi kisha kukamilishwa katika utao. Yaani katika kipande kimoja wazo linatolewa na kisha wazo hilo linakamilishwa katika kipande kinachofuata. Kwa mfano, yule aloumba ni swali, kisha linajibiwa kwenye utao hawezi umbua. Unachopakia, huo ni ukwapi, utao unajibu uweze pakua. Unachofunika, huo ni ukwapi, utao unakuwa uweze funua. Kisha kuna gonjera. Gonjera ni shairi ambalo huwa na wahusika wanaopokezana mazungumzo kama ilivyo katika mtindo wa dayolojia. Yaani bahari hii hutumiwa kama mfano wa tamthilia ya watu wawili au watatu wanaoongea na kujibizana kishairi. Tafadhali niandikie maoni pale chini na video ambayo unataka nishughulikie kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.